Hey, mfuatiliaji wa Bora Kuliko Channel. Asanteni, leo tumerudi tena, kuna mada fupi kidogo, fupi tu nataka tuiongelee, ili ijenge mahusiano yako vizuri kwa mchumba wako, mwanaume au mwanamke, ili ujue kwamba huyu anakufaa pia kwa maisha ya baadaye. Ukiacha sasa hivi haya mmechukuana, mmepelekana ni mlovi hapo kanyeroji, mmemalizana, no. Yaani nataka mjue kwamba huyu sasa ukiacha wewe maisha ya kubangaiza bangaiza au ya kujificha ficha, anafaa kweli? Ni sahihi kweli? Sasa kuna vitu vitano ambavyo kila binadamu, au mwanamke au mwanamume, anapaswa sana kuzingatia. Anapaswa sana kuzingatia ili kujua kwamba huyu mtu anafaa kuwa mke au mume wangu. Umeona? Mwanaume wewe, huyu atafaa kuwa mke wako. Japokuwa okay sawa, wanaume sisi tuna tabia ya kuangalia sana vigezo vya nje. Umeona, tunaangalia sana hivi vitu. External, ile physical factors kwetu zinamata sana, nisikudanganye. Sisi yani kishape chako nini, unajiweka vizuri, umevaa vizuri, msafi, tunaangalia sana. Umeona, sio unavyosema kishape sio eti uwe na wewe hilo ndo no. Hata uwe mwembamba lakini unavaa kweli, unavaa unapendeza. Unajua unakaa yani umekaa kweli kike kike, yani umekaa. Kuna wanawake wanakaa yani unaweza kusema huyu unaona, yani unaona sio mwanamke, lakini anajiweka kama kaka yake. Sasa sio hatufai. Yaani sisi external factors tunaangalia sana. Umeona? Na hizi zitakufanya umpende mtu tofauti na yani sijui nikusemeje. Yaani unampenda, unamuona kweli huyu mtu nampenda. Umeona? Achana na masuala ya sura, umbo, macho, sijui nini nini nini, na vitu vingine vyote. Hivi vigezo vitakuwa vitano tu, nitakuwa naelezea jinsi gani sasa hivi vitu vinaweza kufanya uone huyu mtu anafaa kuoa au kuolewa. Cha kwanza kabisa, dini. Yaani lazima mwanamke unayetaka kumuoa au mwanaume unayetaka kuoa awe na dini. Yaani awe na imani. Kama Muislamu ana imani, unamwona kweli ana imani. Kama Mkristo ana imani kweli, unamwona Kristo. Haijalishi wewe unatoka dini gani, no. Lakini ukishampata mtu mwenye dini kwanza, hiyo inatosha. Huyo mtu anamjua Mungu, inatosha. Mwanamke au mwanaume ambaye mheshimu Mungu, usiote kama atakuja kukuheshimu. Na akitokea majaribu usiote kama mtayashinda. Tofauti na kwamba unajua sasa mke wangu hapa tumekwama. Mke wako unajua atakimbilia kanisani au atakimbilia msikitini. Nasema unajua mume wangu atakimbilia kanisani au msikitini. Hiyo inatosha. Kwa sababu Mungu ndio wa kwanza yeye kumfuata kwenye kila jambo. Umeona? Kwa hiyo hii kitu ni muhimu sana. Usiolewe tu na mtu mpagani, mtu hana hata dini yani. Haamini chochote. Hata magofu. Umeona? Huyu atakupeleka tu kwa waganga lazima. Atakupeleka tu kwenye imani potofu ambayo itakufanya either wewe uanguke kifamilia kabisa. Sababu muda mwingine mnapokimbilia mkizani mnaokoka au mnapona, kumbe ndo hamponi, mnazidi kupotea. Kwa hakikisha sana huyo mtu unayempenda ana dini. Unaweza kuwa Muislamu, umempenda Mkristo, ameshika dini yake. Kwa sababu hata kama una uwezo wa kumbadilisha dini yule aje kuwa Muislamu, kama ya kwake tu ameshindwa kuishika, yako ataishika. Kama wewe Mkristo na unadhani unaweza kubadilisha aje kuwa Muislamu, huyo ya kwake tu Kristo ameshindwa, ya kwako atakuja kuishika. Yaani lazima awe mtu awe na dini, awe na imani. Hata una mtu mwenye imani utamjua tu, hata mnavyoongea mnaujua. Hata kama haongelei sijui Mtume Muhammad au Yesu, lakini anaongelea imani. Yaani unajua kuongelea imani, anaongelea jinsi gani utakuwa muogofie Mungu, anaongelea mapendo kwa watu, jinsi ya utoaji na vitu kama hivyo. Unajua sasa huyu ana imani, asemi watu vibaya, anaishi vizuri na watu, huyu ana imani. Lakini pia swala la pili, kuna kazi, malengo na mtazamo mpana wa kiuchumi na maisha. Yaani napoongelea kazi na malengo hapa, mtu unayemuoa hakikisha ana ndoto, ana mpango. Yaani anaweza akawa na kazi ya kawaida kabisa, lakini unapomuuliza unaona sasa huyu mtu ana mtazamo fulani wa baadaye. Hawazi hapa tulipo tu, hawazi kwamba mimi bwana hii tutakula tutakunywa hivi tutaweza tu. Tutakula tutakunywa, usihofu mke wangu, kuna siku tutapita mbele. Mume wangu usihofu, hapa tutaanza tu, tutaenda mbele. Unajua huyo mwanamke au huyo mwanaume ni jembe. Hapo umepata mtu wa kuoa. Ana mawazo mapana kiuchumi, ana mawazo mapana kimaisha. Huyo mwanamke haongelei kabisa malengo yenu. Angalia kabisa malengo yenu. Yaani wewe Yaani hata kusema basi maana tuje kupata tatu tatu kwa sababu ina hii. Au tupate wawili tu. Unajua hali yenyewe ya uchumi hivi na hivi. Tupate sita basi. Kwa sababu unaona uko vizuri, mimi niko vizuri. Tukifanya hivi tunaweza tukafanya hivi, watoto wetu tutasomesha hivi. Awe na mipango, awe na malengo, awe na mtazamo mpana wa maisha. Huyo anafaa kuwa mke au mume. Ukiona tofauti na hapo, mama, baba, angalia kushoto. Chapa labda. Maisha hayaendi hapo. Lazima uwe na mtazamo, lazima uwe na ndoto. Umeona hivyo? Lakini pia kitu cha tatu cha kuzingatia sana, matumizi. Kuna watu wana matumizi ya rafu. Balaa. Watu hawajali fedha, watu hawaheshimu fedha. Balaa. Huyo mtu ambaye hajali au haheshimu fedha, utashindwa kumake naye budget. Wote mama unabaki nyumbani, utasema baba acha hii ya kula, ataacha kula, mtashindwa kusomesha watoto, unakuta kashanunua dela, kashafanya nini, au mama umemwachia baba pesa, kashaenda kashanywa pombe. Ile jana usifanye nimeshakunywa pombe. Sasa unakunywa. Kunywa basi kwa kiasi, usingane na mahesabu yetu. Umeona? Sawa, unataka madela. Tumepigia mahesabu. Yaani matumizi ni kitu kikubwa sana katika ndoa. Mimi nipo katika ndoa naelewa hili swala. Lazima mpange kuhusu swala. Mmeshindwa kupanga kuhusu matumizi mkiwa kwenye mahusiano. Unamuona mtu hana mpango mzuri wa matumizi yake. Ukishindwa kumrekebisha wakati wa mahusiano, usiote eti mnaenda kumrekebisha kwenye ndoa. Bosi, usiote. Don't dream. Haya ni maisha, usichezee maisha yako ya baadaye. Usipuuzie kabisa. Kwa sababu kila kitu kinachofanyika, mipango unaongelea huko juu. Umeona? Dini inaongelea huko juu. Vyote vinaingia kwenye matumizi yako. Kila kitu kinaingia kwenye matumizi. Kwa sababu hata Mungu tunamtolea, lakini tuna kikomo. Mnafanya hivi, mnamtolea Mungu kwa mpango huo, mnasaidia watu kwa mpango huo, ninyi mnafanya vitu kwa mpango huo, watoto mnaangaliaje, ndugu jamaa, marafiki, hivyo kila kitu kinawekwa kwenye matumizi yake. Kwa kuwa makini sana. Hiki ni kitu muhimu sana, na ndio kinachopima kama mnaendelea au mna stuck au hamuendelee kabisa. Lakini kuna issue ya nne, hakikisha huyo mtu anapatana na nduguzo na nduguze pia. Maana kuna watu wanadhani mwanamke mbora lazima apatane na ndugu zako tu. Na ndugu zake pia lazima apatane nao. Kama apatana na ndugu zake huko ni shughuli. Kwa sababu wewe utaendaje kule? Na wewe mwanaume utaendaje huko? Au wewe mwanamke utaendaje kwao? Mimi hapa nimeoa, ndugu zangu sipatana nao. Mke wangu utaendaje kwetu? Kufanya nini? Watamnanga, watamsema vibaya. Mimi haya, wewe mwanamke umeolewa, upatana na ndugu zako. Mimi mwanaume wako unataka tatizo, unadhani mtu ananiambia niende huko? Huwezi kuniambia. Naonekanaje? Wote tunaonekana ovyo tu. Kwa hiyo hakikisha mtu anapatana na ndugu zake na anapatana na ndugu zako. Kuna ndugu wanagubu, lakini yeye anawatreat vipi hao wenye gubu? Na ilikuwa ndugu mwenye gubu ashangae sana, kaka pale tunasemaga, lakini yule mwanamke kapata. Yule mwanamke hata umsemeje, atakuja, atakusalimia, mtapiga story vizuri kama hajasikia vile. Umeona? Lakini kuna mwanamke anabifu na ndugu zako mpaka unachanganyikiwa. Au mwanaume wewe, anabifu ndugu zako mpaka unachanganyikiwa. Mpaka unamuuliza mume wangu vipi? Ushakugombania mwanamke na kakaangu nini? Umeona? Kwa hiyo acheni hiyo kitu, yaani kuwa makini sana. Anaongeleaje ndugu zako? Anaongeleaje ndugu zako? Mawifi, mashemeji, vipi? Mambo wanaongeleaje? Anawachukuliaje wakwe zako ambao ni wazazi wako wewe, wakwe zake yeye maanisha. Hiki ni kitu muhimu sana pia. Hiki kinafanya watoto waishi kwenye mazingira ya upendo baina ya familia. Ndio hiki. Mtoto anakuwa hana limit, anajua nikienda kwa baba mdogo nitaishi vizuri, nikienda kwa shangazi nitaishi vizuri, nikienda kwa mjomba nitaishi vizuri, kwa mama mdogo nitaishi vizuri, hivyo. Sio mtoto anakuwa limited. Au ukienda kwa fulani kule anajua sasa nitaenda nitafinywa tu basi. Kwa kuwa makini sana. Lakini swala la tano na la mwisho na muhimu sana, hakikisha huyo mtu anakusikiliza na kukutii. Kati ya kitu wanaume tunapenda sana ni kuheshimiwa. Alafu muda mwingine wanaume tunasahau kabisa kwamba mwanamke pia anatakiwa aheshimiwe. Anatakiwa awe kama tunavyotamani mwanamke akutii, leo mtii. Mke akisema mume wangu kweli ulipanga tufanye hivi, lakini kwa nini tusifanye hivi? Ah, sio, wewe ndio unapanga budget. Tii, msikilize mkeo. Muda mwingine wanaume wengine wanafeli kwa sababu hawasikii wake zao. Mimi mwenyewe kuna mambo niliweza kufanya mengi sana. Najua kabisa ningekuwa simsikilize mke wangu, ningekuwa simtii, nisingefika. Trust me, ni muhimu sana kuwa mtiifu. Ni muhimu sana kuwa mtu unaweza kumsikiliza mkeo. Kitu gani anataka, kitu gani anapanga katika maisha. Mambo mengine wanaume huwezi kujua.
au mwanamke huwezi kujua. Anaweza kanusu mambo wanawake kabisa, mume wako akushauri ukashangaa. Anaweza kuhisi mambo ya kiume kabisa, akushauri mkeo ukashangaa. Ni kwa sababu nyinyi tayari mshakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mnapokuwa tu wapenzi, unaweza kuona hilo kitu. Mtu mwenye utii, mtu anayekusikiliza, unamuona tangu mkiwa kwenye mahusiano. Na mke wangu, bwana mpenzi, mimi nakupenda, lakini mimi kuna kitu kitaki sitaki kufanya. Kesho kafanya. Unarudia tena, unajua hii tabia bwana, huyu mtu sijazaliwa naye, labda kwao ndo tabia yao. Unajaribu tena siku nyingine, mwezi, mwaka, mwanamke abadiliki, mwanaume abadiliki, ni tatizo. Hautaweza kumbadilisha kwenye ndoa. Kwa hakikisha anakusikiliza, hakikisha anakutii unachofanya. Na ninaposema kukutii, sio maana yake unamkataza kila kitu, no. Vitu ambavyo unadhani vinamtia impact. Kweli umemkuta mwanaume wako anapenda pombe, anakunywa, lakini umegundua kila anapokunywa kesho yake anaamka hana hata hela ya supu. Unamshauri, mume wangu au nani, mchumba wangu, mimi naona wewe unakunywa kweli, unapenda pombe, lakini kila ukiamka kesho yake huna hela ya kufanya chochote, hata nauli ya kwenda kazini huna. Au anavaa suruali ovyo. Unamshauri aachi. Haujakutii, lakini anakutii ataacha, atapunguza, atafanya mambo mengine. The same way kwa mwanamke, unamwona analandalanda, mzurulaji, yaani anaonekana kama malaya pia. Unaambia sasa mimi nimekupenda. Unaonekana mtaani wanakuongelea wewe kama malaya kabisa, hawakuongelei kama mtu wa kawaida. Mimi nakupenda, nataka tuishi katika maisha. Iki sitaki, iki sipendi ufanye. Unamwambia anakubali, anaacha kabisa. Huyo anafaa. Lakini kama utamtaka aache mambo fulani, alafu unaona anakazia tu, yaani unamwambia acha, ndio kama umechochea. Achana naye. Achana naye. Huwezi kumbadilisha kwenye ndoa. Usisubutu. Kuna mambo habadiliki tu kwa sababu ya ndoa. Kinachobadilika kwenye ndoa ni kwamba mnapata watoto, mnawalea, then mnaishi mipango yenu. Basi. Sasa mipango kama haiendi sawa wakati hamjafunga ndoa, don't dream. Kwa ni hilo tu. Hivi ni vigezo ambavyo vina apply kote kwa mwanamke na mwanaume, kwa sababu wote lazima tuwaheshimu, kila mmoja amheshimu mwenzake na kumtii, amsikilize. Kila mmoja atakuwa apata na ndugu zake na ndugu za upande mwingine. Katika matumizi kila mtu anatakiwa awe makini. Lazima wote tuwe na malengo, na ile nilichosema cha kwanza kabisa, lazima wote tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na dini. Umeona? Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, unaweza kupata mtu sahihi, unaweza kusema huyu mtu ni sahihi, sasa nimekuwa naye. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa maswali yoyote, kwa mada yoyote unahitaji mpya kunielezea kitu gani kinakutatiza, please put in comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Asanteni sana, nawapenda sana na mpendane kweli kweli.